Tukiachana na hayo, kwingineko ni kwamba viongozi mbalimbali katika kaunti ya Kitui wakiongozwa na mbunge wa Kitui Rural Mboni Mwalika wanamtaka Rais William Ruto kuacha kumkejeli kiongozi wa chama cha Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka. Wakizungumza katika hafla tofauti, viongozi hao wamesema kuwa ajenda kuu ya viongozi wa upinzani ni kumtimua uongozini Rais William Ruto, wakiwarai wananchi na hata viongozi kumshika mkono Kalonzo Musyoka katika uchaguzi ujao.
Umeona hivi juzi president ameanza kuongea maneno mingi ya viongozi wa opposition. Kwanza amesema hawana akili, hawana agenda. Kitu ya kwanza, agenda ya opposition ni kutoa Ruto. Hiyo ni agenda ya kwanza ile muhimu sana, na asione kama opposition hakuna watu wamesoma. Watu wamesoma sana. That we know what we want to do, isn't it? Saa hii tax, kila mtu saa hii tax imemaliza watu wa chini kabisa.
Rally behind Kalonzo Musyoka. Ana matusi, hata akitusiwa yeye anasema mimi niko na agenda ya Wakenya. We want sober leadership, the sober which does not insult. So the leadership which can bring you together, sit down and reason together. We don't want to have someone who is know it all. You can be advised. We will support him and we rally all the Kenyans. Let's get out. It's not about money, it's about what Kenyans want and want change.
Viongozi wenzangu wale tunaheshimiana sana, tumekuwa kwa bunge pamoja, Mheshimiwa David Musila, Mheshimiwa Charity Ngilu, Mheshimiwa Muthama na wale viongozi wengine. Jamii ya Wakamba inatutegemea sana. Tafadhali nataka sote tuangalie, tumshike mkono ama tumuunge mkono mgombeaji wa urais Daktari Stephen Kalonzo Musyoka.